Bilioni 20.8. Mpaka sasa ujenzi wa msingi kwa maana ya basement floor, ghorofa ya chini, pamoja na ujenzi wa nguzo za kupokea slab ya sakafu ya kwanza first floor umekamilika na ujenzi unaendelea. Pia TAKUKURU imepokea kiasi cha shilingi bilioni 1.5 kutoka mfuko mkuu wa serikali, na fedha hizi ni kwa ajili ya maendeleo na zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa jengo la TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro, ujenzi wa jengo la TAKUKURU wilaya ya Kilolo, wilaya ya Mvomero na wilaya ya Kongwa Dodoma. Pia fedha hizo zitatumika pia kujenga uzio wa ofisi za TAKUKURU wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi, wilaya ya Chamwino Dodoma, wilaya ya Liwale, pamoja na ujenzi wa karakana ya kutengeneza magari ya ofisi pamoja na store ya makao makuu Dodoma. Pia sehemu ya fedha hizo zitatumika katika kukarabati ofisi za mkoa wa Iringa, Morogoro na ofisi za wilaya ya Kiteto. Mheshimiwa Rais, tathmini ya hali ya rushwa nchini inaonyesha imepungua, na hii inatokana na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali katika kukabiliana na vitendo vya rushwa, na jitihada hizo zimeleta mafanikio ambayo yameweza kutambuliwa na taasisi za kimataifa. Matokeo ya tafiti mbalimbali za kimataifa yanaonyesha kuwa Tanzania imeendelea kufanya vizuri katika mapambano dhidi ya rushwa. Na Mheshimiwa Rais, naomba nieleze kwa ufupi matokeo ya tafiti hizo. Utafiti uliofanywa na Transparency International uliotolewa mwezi Januari 2022 inaonyesha kwa mwaka 2021 Tanzania imepata alama 39 kati ya 100 na kushika nafasi ya 87 kati ya nchi 180 zilizofanyiwa utafiti. Haya ni mafanikio makubwa, kwani tumepanda kwa nafasi 7 ndani ya mwaka mmoja tu ukilinganisha na takwimu za mwaka 2020 ambapo Tanzania ilikuwa na alama 38 kati ya 100 na ilishika nafasi ya 94 kati ya nchi 180 zilizofanyiwa utafiti. Kulingana na taarifa hiyo ya Januari, Tanzania imeshika nafasi ya pili katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ikitanguliwa na Rwanda. Mheshimiwa Rais, utafiti uliofanywa na World Justice Project ambao unatumia kiashiria cha Rule of Law Index unaonyesha kuwa kwa mwaka 2020 Tanzania imeendelea kufanya vizuri kwa mwaka wa pili mfululizo katika mapambano ya vitendo vya rushwa, hususan katika kudhibiti matumizi mabaya ya madaraka katika mihimili ya utawala, mahakama na bunge, kwa kupata alama 0.47 na kushika nafasi ya 93 kati ya nchi 128 duniani, ikiwa ni nchi ya kwanza ya nchi za Afrika Mashariki na nafasi ya 13 kwa nchi za chini ya jangwa la Sahara. Kulingana na kiashiria hiki, nchi inayopata alama 0 ina maana kwamba vitendo vya rushwa viko chini na usimamizi wa sheria ni madhubuti, na nchi ambayo inapata alama kuanzia 1 inaelezwa kuwa na udhaifu sana kwenye usimamizi wa sheria na kwamba rushwa imekithiri. Mheshimiwa Rais, utafiti uliofanywa na taasisi binafsi ya Research on Poverty Alleviation REPOA iliyotolewa mwezi huu tarehe 9 Machi 2020 pia inaonyesha kuwa Tanzania inafanya vizuri katika kukabiliana na tatizo la rushwa hapa nchini, ambapo zaidi ya theluthi tatu kwa maana ya 77% ya Watanzania waliohojiwa wamesema rushwa imepungua katika kipindi cha miezi 12 iliyopita. Mheshimiwa Rais, mafanikio haya yanatokana na ushiriki wa wananchi wadau mbalimbali na dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya sita ambayo Mheshimiwa Rais unaiongoza katika kudhibiti vitendo vya rushwa hapa nchini. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe mwelekeo wa utendaji kazi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kipindi kinachokuja cha mwaka 2021-2022. Mheshimiwa Rais, pamoja na jitihada kubwa ambazo zimeendelea kuchukuliwa katika mapambano dhidi ya rushwa na vitendo vya rushwa na ufisadi, bado kuna changamoto ya uwepo wa vitendo hivi hapa nchini. Katika kipindi cha mwaka 2020-2022, taasisi inaendelea kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, maelekezo ya serikali na mipango mbalimbali ya taifa katika kuwekeza nguvu kubwa za mapambano dhidi ya rushwa kwa kuzingatia vipaumbele vifuatavyo. Tawekeza nguvu kubwa katika kuzuia vitendo vya rushwa na ufisadi kabla ya kutokea na kufuatilia na kudhibiti mianya ya rushwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, hasa miradi mikubwa, lakini maeneo ambako huduma zinatolewa. Pia tutajielekeza zaidi katika kuelimisha wananchi na wadau mbalimbali kwa kutumia mbinu mbalimbali za uelimishaji ambazo zinalenga kuwahamasisha wananchi kushirikiana na serikali katika kuzuia vitendo vya rushwa kabla havijatokea. Pia tutajielekeza kufuatilia vitendo vya rushwa na kuchukua hatua stahiki kwa wakati katika manunuzi ya umma, ukusanyaji mapato ya serikali pamoja na maeneo ya utoaji huduma muhimu kwa wananchi. Pia taasisi itaendelea kuimarisha ushirikiano wa wadau wengine wa ndani na nje ya nchi katika kuzuia na kupambana na vitendo.